Mimi nilivyoona yeye Madin alivyofanya vile, sijafurahishwa, hajafanya vizuri. Kwa maana yule dogo bado anajitafuta na yeye Madin ni msanii mkubwa. Kwani yeye ni founder? Yeye ni founder yeye Madin. Alitoka kabla ya founder, alitoka kabla ya Nyago.
Ni msanii wa kipindi hicho.
Wa kipindi hicho ameshapotea.
Tukimzungumzia kwenye Bongo Flava tunaweza kumfananisha na Alikiba na wasanii wengine ambao yeah.
Mangwea, Wakina Dudubaya hapa Nyarugusu.
Ukitaka kuchukua melody za watu lazima uje ongee na mtu mwenye kitu. Eh bana, nataka nifanye hivi moja mbili tatu, utaniruhusu? Sawa, light kwamba jamaa angefanya hivyo kabla, sawa, labda ngoma yake isingefutwa YouTube sasa hivi. Wewe na nidhamu ya wasanii wakubwa, so dogo unakuja tu from nowhere, unakuja kupita kwenye njia za watu wakubwa. Dogo unatakiwa uje, ukitaka kufanya kitu cha watu wazima, njoo uongee na watu wazima, brother, nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi. Ah, dogo kweli, basi haina noma, wepi we pita, sawa.
Hakuna melodi ambayo haijawahi kufanyika. Yeye Madin ashawahi kufanya ngoma hapa, kwa mfano ya polisi. Ushawahi kusikia?
Yeah.
Ile ngoma ya polisi, melodi ile melodi yake ilitoka wapi? Si wa Nigeria? Alikaa na nani? Na P Square.
E bwana, uhali gani mpenzi mtazamaji wa U S Habari TV, natumai uko shwari kwa kuona umeisogelea skrini yako hapo ya U S Habari TV. Wakunitaga Mavatiko AM, nyuma kamera ni yule yule Maros Creative. Na for right now tumesaka zile tetesi za kwa nini Madin aifungie ngoma ya mwenzake Jaydollar, na mwenzake ametoka mbali sana, na nao tuko na wadau hapa wanataka wazungumze mawili matatu katika hayo. Yeah, una maoni gani na wewe? Shusha comment yako, comment section ipo kwa ajili yako. Zidisha upendo pale unapogonga like na comment, unakuwa umefanya nyema sana. Mambo vipi kaka?
Shwari blaza.
Tumekuta unakula afu Waislamu wamefunga, tukitazama na Wakristo hapo kwa Kwaresma. Kwa nini?
Ya, unajua Wakristo tupo aina tofauti pia. Ya, sio kila Mkristo ambaye amefunga sasa hivi. Ya, so sisi tupo upande mwingine kabisa, ni tofauti na Roman Catholic.
Ah, ni wa Roman Catholic ndio wamefunga.
Ya, ya. Kweli.
Kwa hiyo hao wengine hawafungaji.
Ah, sisi tunafunga yani kwa ratiba zetu wenyewe. Sio kwa ratiba za kidini, yani kama vile tunapangiwa tarehe za kufunga. Ya, mimi mwenyewe nikijisikia leo nifunge nafunga yani.
Watazamaji wanataka kwanza kujua jina lako kiundani zaidi na uzungumzie hili swala la kufungiana magoma.
Ya, kwanza kabisa yani niite Isabela ndo jina langu. Ya, Isabela mwana wa Nzambe, mtoto wa Mungu.
Mtoto wa Mungu.
Ya, ndo jina langu kabisa, kuniita hilo hapo utanipata. Ya, nipo Panyasi House. Ya, so kwanza hilo jambo la kufungiana ngoma, mimi mwenyewe sijaliona kuwa fresh kivile. Ya, sio sawa. Na ukija kuzingatia pia ye Madin ni msanii ambaye ni msanii wa muda mrefu sasa hivi. Ya, so labda hadi aje afungie ngoma ya mtu YouTube, labda na vigezo vyake blaza. Ya.
Ngoja nitakurudia baadaye. Ngoja tuhamie upande wa pili, mtazamaji wa U S Habari TV. Huyu amemuita Isabella kutoka Panyasi House, na for another time again tunaingia na brother mwingine hapa, atajitambulisha na yeye japokuwa sio mara ya kwanza ndani ya U S Habari TV, naye atatoa vigezo vyake kutokana na Jaydollar vs Madin. Let's go the vibe. Mambo vipi kaka?
Shwari.
Watu wanatamani wakujue tena bana.
Hizo sele Mtiti.
Mtete.
Mtiti.
Acha mimi nikuite Mtete.
Ndio jina langu kabisa.
Nipatia. Bwana Mtete, hapa unasemaje kuhusiana na hili swala ambalo limetokea online sasa hivi ambalo limekuwa gumzo sana? Watu wanasema yule jamaa ambaye ametoka Malawi Jaydollar ni ametoa hela zake nyingi sana kugharamia mziki na mpaka kufikia hapa mahali alipo ili afanye mziki wake piskali pale YouTube. Ila imeonekana Madin ambaye ndo mwenyeji wake ambaye yupo huku, tuseme mwenyeji wake kimziki japo sio kivyote, ameenda kuifungia ile ngoma. Mmeipokeaje nyewe kama mashabiki au wadau wa mziki ambao mnaizunguka hii tasnia sasa hivi ya music?
Ya kibinafsi mimi nilivyoona yeye Madin alivyofanya vile, sijafurahishwa, hajafanya vizuri. Kwa maana yule dogo bado anajitafuta na yeye Madin ni msanii mkubwa. Kama ni msanii mkubwa, kufanya vitu kama na vile vinamshushia hadhi kwenye tasnia yetu ya muziki. Pamoja hakuna kipya chini ya jua. Hakuna kipya. Ni wasanii wengi ambao wanafanya ngoma tena kali. Ukisikia tena melody kama utasikia kama melody kama na ile ile. Ukisikia ile Seduce Me Alikiba walileta ile nyingine melody kama ile ile, lakini hajafungiwa. Sio yeye wa kwanza tu kufanya kitu kama na hicho. Kwa kifupi, alichokifanya ni jambo la kiushamba ambalo halikubaliki katika jamii. Yeah.
Ila yeye anasema ni msanii anajitafuta, kwa hiyo ana vigezo vyake ambavyo anafuatilia pale ambapo Jaydollar angemtafuta angefanya moja mbili tatu vingekuwa alright.
Yeye Madin anajitafuta kivipi?
Kimziki.
Yaani tena natamani atoke kwenye muziki wa Jaydollaz wa Piskali. Kwa kifupi ameshapotea kwenye tasnia ya muziki.
Ndio maana anasema anajitafuta, siwezi nikajua. Wewe kama mchambuzi wewe unaipokeaje na unasemaje, unaona comment nini hapo katika kujitafuta kwake?
Nyarugusu Yeye Madini ni mkubwa. Nyarugusu Yeye Madini ni mkubwa. Hajajitafuta. Kwani yeye ni founder? Yeye ni founder Yeye Madini. Alitoka kabla ya founder, alitoka kabla ya Nyago. Lakini sasa yeye ni nani?
Yeye ni msanii wa kipindi hicho.
Wa kipindi hicho ameshapotea.
Tukimzungumzia kwenye Bongo Flava tunaweza kumfananisha na Alikiba na wasanii wengine ambao yeah.
Mangwea wakina Dudubaya hapa Nyarugusu ndo wakina Yeye Madini.
Kwa hiyo nataka kusema Madini hawezi kabisa ngoma ya muziki tena kurudi na kuji proud kama zamani.
Akiweka focus anaweza akarudi. Yeah, akiweka focus anaweza akarudi. Yeah.
Kwa hiyo wewe kama mchambuzi wa music sasa hivi unamtazamaje?
Na mheshimu katika kila anachokifanya, lakini sio katika ututu ambao aliufanya.
Unaweza ukamshauri kitu gani Jaydolla baada ya kufungiwa muziki wake mpaka sasa hivi, na watazamaji watamani kujua Jaydolla afanyeje? Wewe kama mchambuzi wa music unatamani kumwambia nini Jaydolla pale ambako utakutanishwa naye au utaonana naye muda wowote na saa yoyote?
Yeah, Jaydollaz akae chini na Madini waongee na wayamalize. Lakini kwa kumshauri Yeye Madini asirudilie tena kitu kama na kile, kinamshushia hadhi. Yeah.
Vipi kwa upande wako na wewe unasemaje? Madini amefanya vizuri au amekosea naye?
Kama nilivyoanza kusema brother, nimesema kwamba Madini anaweza akawa na sababu sawa ya kufanya hivyo. Unajua kwa nini? Hizi ni kazi. Kwanza tutambue hizi ni kazi. So mtu akifanya kazi yake ambayo yeye mwenyewe anajua kwamba hii ni kazi yangu, sawa? Alafu mtu mwingine aje atembee zile zile njia, sawa? Lazima nitakuwa na sababu za kufanyaje? Za kutetea haki yangu, sawa? Lazima nitakuwa na sababu. Huyu jamaa amepita kwenye zile zile njia ambazo nilipita. Kwa hiyo bana, naomba haki yangu. Alafu amepita hivyo bila vigezo ambavyo vipo kimsingi zaidi, umeona? Yaani amejipendekeza tu mwenyewe, sawa? Hatujaongea naye, hatujapatana wala nini, hatujaelewana. Hakuna maelewano yoyote ile. So yeye Madini yupo kwenye sheria ya kufanya kitu kama na hicho mzee. Umeona? Unajua mtu ukitaka kuchukua melody za watu lazima uje ongee na mtu mwenye kitu. Bana, nataka nifanye hivi moja mbili tatu, utaniruhusu? Sawa, light kwamba jamaa angefanya hivyo kabla, sawa? Labda ngoma yake isingefutwa YouTube sasa hivi.
Kwa alikosea kutokutana na mwenye ngoma vitu vyake.
Kweli. Ndio hivyo, hiyo hapo ndio ukweli.
Na sio sheria.
Umeona? Na sio sheria, sawa? So yeye Madini yupo kwenye sheria kufuta ile ngoma. Umeona? Kwa sababu gani? Wewe hujui kama yeye Madini ana target nini hapo mbele. Unaweza ukajikuta labda ana target huyu dogo amefanya hivi Akimabavu Kwa acha kwanza nifute hii ngoma ili udogo ajue nini. Mimi mkubwa niko hapa, sawa? Sisi ndo tulianza. Atakuja tena nifuate ili tuongee tuyamalize. So ipo hivyo mzee. Yeye Madini ni msanii mkubwa, tunamkubali bana.
Umeisikiaje kwa Isabella? Anasema bwana dogo amekosea pale kutomtafuta jamaa mapema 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 ili mradi waongee 1 2 3.
Yeah.
Isabella ndo anaongea.
Isabella ndo anaongea hivyo. Nimekwambia hivi, yule dogo alienda studio. Alienda studio akafanya ngoma yake, akachongesha biti yake. Unanielewa? Ni kwa melodi yake. Hakuna melodi ambayo haijawahi kufanyika. Yeye Madini ashawahi kufanya ngoma hapa, kwa mfano ya polisi. Ushawahi kusikia?
Yeah.
Ile ngoma ya polisi, melodi ile melodi yake ilitoka wapi? Si wa Nigeria. Alikaa na nani? Na P Square. Alikaa na nani chini ili afanye melodi kama na ile? Alifutiwa ngoma. Kwani haujawahi kusikia ngoma kama ile Baby Polisi?
Ipo.
Si zipo nyingi. Kwa na yeye alibeba melodi kwa nani? Hakuna jipya chini ya jua. Hakuna jipya. Chukua hizi ngoma za kina Diamond hizi za mapiano nini na nini. Sikiliza na ngoma za South Africa. Zinafanyaje?
Nataka kuingiliana au?
Zinaingiliana vizuri. Kwa kifupi hakuna jipya hapa chini ya jua. Kwa kifupi wakae chini wayamalize, lakini ya Madini asirudilie kwa maana hakuna jipya.
Vipi Madini, unakubaliana na hilo? Kisha kupa jina Madini.
Bana brother, unajua hata hicho kipindi nani kuna sakata fulani ilitokea sijui Uvira, sawa? Sijui Lamonde, sijui ngoma yake imechukuliwa dogo fulani kule, sawa? Yule dogo sijui akaanza lalama, oh brother nini amechukua melodi zangu, sawa?
Umeona? Aliyemaliza yale alikuwa ni msanii mkubwa, sawa? Na alifanya ubusara kufanyaje? Kumtembelea ule dogo. Dogo usifanye hivyo, akaongea na management zake nini wakayamaliza. Sawa. So yeye Madini hadi afanye hivyo, kwanza tuongelee ni mziki ambao sio mziki ambao upo viral kivile, tunaongelea ni mziki wetu kwanza, sawa? Sisi kama sisi, umeona? Mziki wetu hatuwezi kuanza kulinganisha sijui na watu wanaijia kule nini na nini. Tunaongelea kwanza ni hapa, sawa? Ule dogo alikosea. Kifupi ule dogo alikosea tu, sawa? Na yeye Madini hajafanya hivyo kimakosa tu kwamba yani kwamba ili tu yani iwe hivyo, Umeona? Yeye Madini amefanya hivyo angalau wale wadogo wawe na nidhamu na wasanii wakubwa bro. Wawe na nidhamu ya wasanii wakubwa. So dogo unakuja tu from nowhere, unakuja kupita kwenye njia za watu wakubwa. Hapana, sio fresh.
Na Making Kiba.
So fresh brother, yani dogo unatakiwa uje ukitaka kufanya kitu cha watu wazima, njoo uongee na watu wazima brother. Nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi. Dogo kweli basi haina noma, wewe pita, sawa. Labda hii vyote visingetokea, no.
Bwana mtazamaji, nafikiri umemsikia Madini hapa. Ngoja nirudi kwa Jaydollar na yeye anasemaje hapa. Unamsikia yeye Madini hapo bwana. Anasema meneja wako, management zenu hazijaonana na yeye bwana.
Sasa
Na mmekuja ugenini.
bro, hicho kitu kipo really. Tutakaa chini tutayamaliza, lakini cha kumshauri Madini asiyarudilie yale tena. Cha kufuta nyimbo ni uchanga na utoto.
Anakuambia mmekuja bila heshima.
Heshima gani? Akitaka tupambane, tupambane kwenye mziki. Atoe ngoma na mimi nitoe ngoma. Tupambane kwenye mziki. Ndio pambano hilo. Sio tupambane kwenye maneno, nitoe ngoma ianze kunifutia ngoma. Au anataka kutoka kupitia mimi tena? Bro,
Bwana Jaydollar anasema anataka kupita kwenye njia zake, sio yeye kama ndo amepita kwenye njia zako, ila wewe unataka kutoboa kupitia yeye kwa sababu umeshazima kabisa. Ni kweli?
Hamna brother, unajua kwenye Kibembe kuna hii methali inasema hivi brother, sawa? Kwamba sijui bichinde, sawa? Bichinde, sawa? Bichinde chino suku bimo ondie amaki ye matatololo. Sawa? Ya kutaka kumaanisha nini? Yaani unajua mtungi brother ndio kitu ambacho tunazoea kwamba kinabeba maji mengi sana. Sawa brother? Sorry. Sawa, maji mengi. Umeona? Sasa kwa sasa hivi unajikuta hawa madogo eti mtoto sawa ndo anataka sasa mbebe mkubwa. Ni mambo ambayo nani haieleweki. Sawa? Maana kwamba tunazoea kwamba mtoto anabebwa na nani? Na mkubwa. Sasa mtoto akianza kujiweka kwenye nafasi ya ukubwa, ina maana huyo amekua sasa. Sawa? Anatakiwa afanyiwe mambo ya kikubwa na ndoa yeye Madini amefanya. So yeye Madini hajamlea kama mtoto kwa sababu dogo yeye ashajiweka kwamba amefanyaje? Amekuwa, anatakiwa sasa afanyiwe mambo ya kikubwa. Ile akili jipange fresh akilini, au unasemaje?
Mimi sina mengi, wadau ndo wana mengi zaidi yote. Ngoja nirudi kwa Jaydollar amalizie malizie bwana. Bwana Jaydollar, umeambiwa umefanyiwa mambo ya kikubwa sio ya kitoto kwa sababu umejiona umekua. Kwa sababu kama anavyosema, anasemaje yeye, amekuvuta muongee mawili matatu kikubwa, lakini ulitaka kujiona wewe ni mkubwa zaidi, ndio maana amefanya vitu kama hivyo ili mzidishe kuonyeshana ukubwa sasa.
tuingie kwenye kazi ndo tutapambana. Tuingie kwenye kazi ndo tutapambana, sio kwenye maneno, sio kufutiana kwenye manyimbo nini na nini, au kwenye ma interview hamna. Toa ngoma na mimi toe ngoma. Tuangalie nani mkubwa.
Bwana au sio?
Tunamheshimu Madini. Respect. Alifanya ngoma nzuri sana, nyingi zaidi na zaidi. Lakini sasa hivi amezima. Sasa kama amepotea kwenye tasnia ya mziki, unataka atoke kwa Jaydollar? Hapana. Afanye ngoma atoke.
Okay.
Aonekane mkubwa. Aonekane nani? Mkubwa.
Bwana mtazamaji wangu wa U.S.A Habari TV, sijui una maoni gani hapo? Naona Jaydollar na Madini wako moto sana. Hao ni wachambuzi tu, sio wenyewe, siwezi nikawapa maswali mengi zaidi ambayo wanaweza wakashindwa kusemaje. Nikimuuliza huyu brother anajipangaje, yeye ni shabiki tu au tuseme mchambuzi wa music for right now, na amejielezea vizuri kama alivyotazama mziki wa sasa hivi na upepo unaoenda. Kwa hiyo anasemaje, wapo nyuma yako wanamtazama Jaydollar na Madini na wamechambua vizuri sana. Nafikiri umewasikiliza katika yote na yote. Wakunitaga Mavatiko AM, nyuma ya kamera ni Maros Production. Usisahau kusubscribe, kushare na comment U.S.A Habari TV. Utakuwa umefanya nyama sana. Ciao.